Zitakuwa bayana siri.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujiandikishe kwenda hija kabla ya mwezi wa Shaaban, kabla mwezi 15 Shaaban iwe tayari majina yetu yashaorodheshwa na tutahesabika kuwa sisi ni katika mahujaji. Hata ukikosa mwaka huu utaenda mwakani kama uhai upo, lakini jisajili kabisa. Na alhamdulillah, siku hizi kwa mujibu wa mkurugenzi wetu tunaambiwa unaweza kulipa hata kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza kuanza kulipa sasa hivi mpaka mwakani umeshatimiza, unaenda. Almuradi mahujaji wawe wengi. Nafuata kutiania Mungu, mimi kama umri wangu umeisha bwana, kaniue kule kule Maka kabisa. Lakini watu wanapopenda kuishi kule kule. Kuna mtu mmoja siku ya Arafa wamesimama Arafa, basi bwana mkubwa mmoja akasimama akasema, Mwenyezi Mungu, bora tuchukue hapa hapa Arafa. Kimya, hakuna mtu anaitikia hapa. Sasa mzee mmoja, mzee sana, akaitikia mara tatu, amin amin, Allahumma amin. Basi usiku siku ile ile akafariki. Basi peponi moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Huko kila kitu kipo, kuanzia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Wewe wasiwasi wako nini? Eh? Kama wanawake huko wapo kabisa, Mungu awatengeneza vizuri kabisa wanawake kweli, sio hawa hapa duniani, wengi waongo. Anaweza kukwambia nakupenda kuliko watu wote, kumbe anakwambia nina watu wote. Na hatari sana, sio wote, lakini wengi wako hivyo, waongo waongo. Lakini wanawake wa peponi, shekhe, wameandika ulama katika vitabu vyao, akina Shamsuddin Dhahabi, pale katika kifua chake kuna kitu kama skrini, kama TV, yaani unaona mpaka mwisho anavyokupenda. Kama 100 kwa 100 utaikuta imejiandika kabisa, I love you 100%. Sasa utapata wapi hao? Hao peponi tu, huko hakuna. Lakini hao wote hao huwezi kuwapata shekhe, mpaka uchangamkie ibada, zaka, hija, swala, saumu, shahada. Kila wakati kulala utoe shahada, uswali swala tano kwa wakati, utoe zaka ukiwa na uwezo. Uwezo sio utajiri, tuelewane vizuri hapa. Ingekuwa utajiri, basi ingekuwa mtu akiwa na milioni 1 angekuwa anatoa nusu, 500,000 nzima. Hiyo ndio ingekuwa utajiri. Lakini hapana, ndugu zangu, yaani milioni 1 hata laki haifiki. Almuradi kila mtu anaweza kutoa zaka. Kupata si utajiri, ndugu zangu, uwezo tu. Hija kitu kikubwa sana. Mtu akirudi kutoka Maka anakuwa hana madhambi, kayaumi alladhi waladathu ummuhu, inakuwa kama ile siku ambayo kazaliwa katoka katika tumbo la mamake, msafi. Ndio maana watu wa kheri huwa wanaomba kabisa, ee Mwenyezi Mungu, mimi nikishahiji nichukue Bwana.
Lakini wataomba hivyo tena, wanaogopa hata kuomba hivyo, kwa kuogopa kufa. Wewe hata ukiogopa utakufa. La msingi ni kufanya istidadi kama tulivyosema, maandalizi mazuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, akaamua kutuchagua sisi kuja kuwakumbusha Waislamu wafanye maandalizi mapema kabla ya mwezi 15 Shaabani, wawe wameshajiandikisha, wawe miongoni mwa watakaohiji Baitullahi al-Haram. Na ukimzuru Mtume Sheikh,
Sallallahu alaihi wasallam.
ukifanya ziara Madinatul Munawwara, ukaingia Masjidun Nabawi Asharif, ndio kuna kabri ya Mtume, kuna kabri ya Sayyiduna Umar, Abu Bakr Siddiq, mabwana wawili hao wazito, wakwe zake, kaoa mabinti zao. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu, wale waliomwolea Mtume hakuzikwa nao, wale aliowaolea wakazikwa nao, kwa sababu wakwe zake, rafiki zake wakubwa tu, alafu wakwe zake Hafsa binti Umar na Aisha binti Abu Bakr, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mabwana wawili hawa ndo kazikwa nao, wakwe zake, tena wamezikwa kwa daraja. Mtume huyu anafuata huyu Abu Bakr, anafuata huyu Umar, namna hii. Yaani baada ya Mtume Abu Bakr, baada ya Abu Bakr Umar, wamezikwa kwa daraja. Mwenyezi Mungu awawie radhi, Mwenyezi Mungu amshushie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad.
Amin.
Kwa hiyo ukizuru kabri ya Mtume, yeye mwenyewe kathibitisha siku ya Kiyama atakuombea. Na si hivyo tu, kabri ya mtu yoyote mwema Muislamu, kuna makabri ya watu wema wengi Maka na Madina. Maka kuna kabri ya Bibi Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume wa kwanza. Mahala panaitwa Ajun, pananukia Shekh, inanukia kabri ya Mama Khadija kama kabri ya Maryam binti Amran iko kule kule Baitul Maqdis. Maryam binti Amran na Nabii Daud makaburi yao yako pembeni ya Baitul Muqaddas. Aliwahi kusikia harufu nzuri Mtume akamuuliza Sayyiduna Jibril, nini inanukia vizuri? Akasema hao ni mabwana waheshimiwa wawili wamezikwa karibu na Baitullahi Almuqaddas, Mzee Daudi, Mtume Daudi na Maryam binti Amran mama yake Nabii Isa, makaburi yao yananukia Shekh, na kabri ya Bibi Khadija inanukia mpaka kesho kutwa. Wewe unaweza kudhani mtu kamwagia manukato, kumbe natural kunanukia. Nafikiri Mama Khadija mtu mdogo, thamani yake kwa Mtume ni kubwa. Kaishi na Mtume miaka 25, hakuonja ukewenza. Halafu Bibi Khadija katika wale wanawake bora, yeye mmoja ana thamani ya wanawake 9. Hata wake zetu sisi kuna wengine wapo mmoja mmoja, mmoja tu ana thamani ya wake wanne. Ndio unashangaa, yule mzee Mtutumwike kakaa na mkewe mpaka anakufa, hakuoa tena mke mwingine. Yule pengine alikuwa hana uwezo, uwezo anao, isipokuwa kaona atajisumbua kila sekta, huo mama yuko sawa. Sasa kutafuta mwingine wa nini? Wewe unaopewa chakula kwa miguu ndio unatakiwa Utafute mwingine, anakusukumia chakula hicho kwa mkuu. Sasa anaenziwa kila kitu, atafute mke mwingine. Maana kuoa wake wawili watatu mpaka wanne kunataka vile vile uwe na uwezo. Halafu kuna mambo matatu uwe nayo. Kwanza uwezo, pili uwe na nguvu, tatu uwe na uadilifu. Nguvu mabwana, nguvu yenyewe akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, la sivyo watambeba watu wengine, watakusaidia watu kabisa. Ukijiona unavyo mgogoro, kaa na mke mmoja. Basi kwa haya machache, watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kuyafanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.